Ikolomani, mtu anafanya ukabila usiku na mchana, alafu anaanzisha. Mwingine anatuambia na masikio ati sikizeni ground. Hiyo masikio tunamwambia sikiza ground, haitaki ukabila. Si ni kweli? Si nyinyi mnajua mkabila ni nani? Ama mjui? Tunamwambia asikize, Wakenya wanasema hawataki ukabi. Ikolomani haitaki ukabi. Yeye anatufunza maneno ya kusikiza ground. Mtu alipochukua miaka miwili hakukuja hata kujenga toilet Ikolomani. Leo atakuja kusikiza ground gani yeye? Ako na ground ya kusikiza Ikolomani hapa? Sasa
Tumeona kuna watu baada ya uchaguzi walikuwa wanatuambia kwamba hii serikali ni ya shares. Ati wewe Shinali, sababu wewe ni mjumbe wa ODM na wewe Mugabe ni wa ODM, nyinyi hamtapata maendeleo ya Kenya. Akasema hii share ni ya pahali moja inaitwa Mlima. Na hiyo wakati alikuwa anaongea tu lugha moja. Hata amewahi tembea huku kweli? Alikuwa anazunguka kwa mlima tu, si namna hiyo? Lugha ile anaongea ni moja, hata sisi huku hatufanyi nini? Hatusikii. Sasa wewe nakuuliza, unataka kusikia ground, utasikia na lugha gani? Utasikia Kiluhya wewe? Si ulikuwa unasema ni shares? Sasa sio ubaki na shares yako huko basi. Wacha kusumbua nani? Wa Kenya. Na wakati wengine wanapanga maendeleo, nyinyi mkiwa kwa chama zenyu za kina mama, wakati mnapanga miradi, sio chama itaendelea? Lakini mkienda kukaa kwa chama mkifanya fitina, mtaendelea? Mkifanya fitina mtaendelea? Ati fulani sijui ni mrefu, fulani sijui afanye nini, fulani, itawezekana? Mtapata maendeleo kweli? Sasa tunawaambia mambo ya kusikiza sikiza ni maneno ya nini? Ya fitina. Wewe ukitaka kusaidia Wakenya, kuja ambia Wakenya ajenda yangu ni 1, 2, 3. Tusonge mbele.
Hii Kenya ni ya kila mtu. Hii Kenya sio ya shares. Hii Kenya ukienda kwa constitution iliandikiwa watu fulani ama ni yetu sisi wote? Si ni yetu sisi wote? Kwa hivyo sisi tuko na right, na wale wenye wanasema shares tunasema riswa. Shikari kario. Sisi zote tumezaliwa hapa, tutang'ang'ania hapa hapa.
Semeni no. No. Wakenya wanasema, na tumewasikiza vizuri, manake sisi ni MCAs. Sisi tuko mashinani. Wakenya wanasema nyinyi mmekaa kwa kiti miaka mingi sana. Wanasema wakati wa enzi ya Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Sasa nini mnasumbua kijana Kipchirchir Samoei Ruto? Tumesema no kwa ukabila ya Kachetha. Semeni Kachetha. Wakenya wanasema tumesikiza tangu independence, rais wa kwanza kuchaguliwa na PhD called doctor ni William Samoei Ruto. Jomo Kenyatta alikuwa na PhD, Moi alikuwa na PhD, Kibaki alikuwa na PhD, Uhuru sa alikuwa tuna degree. Ruto yeye ni PhD holder. Tunaheshimiwa kimataifa manake tulichagua president ambaye is a doctorate president. Semeni amesoma mpaka permanent head damage. Wamama hoye! Ruto tena. Semeni hivyo, Ruto, Ruto, Ruto one more term. Ruto. Mungu awabariki sana.
Asante sana. MCA wetu mwingine tumpigie.
Mtakubali Divide Community Party? Pepo ya Divide Community Party ifanye nini? Ishindwe. Huyo mtu ni mkabila number 1. Kule bunge mnakumbuka mimi ndiye nilikuwa presidential coordinator campaign za president. Tulipomaliza tumeshinda kiti. Huyu mtu hataki kuona Western Region ikiwa kwa serikali. Huyu mtu akasema hakuna viti tutapata kwa chair wa bunge, committees, commissions, appointments hatutapata kwa sababu hatukutoa kura. Huyo ni mtu tunaweza karibisha hapa? Tunaweza karibisha yeye na hiyo divisive community party yake. Hiyo community party yake divisive aweke kule Mount Kenya.
Na hata huo Mount Kenya hawamtaki. Yeye vile tulisukuma yeye nyumbani kwa sababu alikuwa anaongea mlima mlima mlima, tukasukuma yeye nyumbani akae nyumba. Yeye alikuwa half term DP, alikuwa half term, na saa hii sasa anaweza kuja hapa anatuambia na mambo ya one term. Tunamwambia 10 bila.
Mimi sitaki kunena sana. Sisi tumekuja kuchanga, hatutaki madoido mingi, lakini sisi timu hii ni ya watu wa ukweli, watu wa ukweli. Sisi hata Kakamega hii na Western hii, mtu akitembea akisema Shinali wanajua ni wa ukweli, wakisema Aseka wanajua ni wa miradi, wakisema Mary Emaase wanajua ni wa ukweli, si ndio? Ukienda kuchakua mtu mwingine ule, sisi tunajua kweli huyu muungwana na tabia zake, sisi tulimlea, tunajua, utakuwa unatupatia heshima.
People. Lakini sasa hii tunaambiwa sikiza mwananchi. Tusikize mambo ya shares. Tunashindwa ndio tuambiwe mambo ya shares. Watu wa Ikolomani mnataka kuambiwa mambo ati lazima ukuwe na shares mahali. Ama utaenda mahali kwa chama ambayo inajumulisha watu wote, inasema chama ni ya watu wote, serikali ni ya watu wote, maendeleo ni ya watu wote.